Mlango wa 19 wa kitabu cha Matayo, hii ni sehemu ya pili. Kichwa cha somo la leo kinasema tajiri ana nafasi finyu mbinguni. Kichwa cha somo la leo kinasema tajiri ana nafasi finyu mbinguni. Kama tulivyosema hii ni sehemu ya pili ya kitabu cha Matayo mlango wa 19. Sehemu ya kwanza wiki iliyopita ilihusu masuala ya mme na mke, habari ya taraka. Na nilisema mlango wa 19 una mambo mawili makubwa yanayosumbua dunia. Sina haja ya kurudia sana hayo, lakini habari za mahusiano kati ya mme na mke ni matatizo ya ulimwengu, na la pili ni habari za mali. Yaani hayo maeneo yote mawili yamekusanywa ndani ya mlango mmoja. Na kwa bahati mbaya vitu kama hivi ukivisema au ukivihubiri, wewe mwenyewe unayehubiri ndio unashambuliwa na wanadamu. Na watu hao hao wanakuwa wanakuambia kwamba pia wanaiamini na Biblia. Sasa unajiuliza, kitu kimesoma kwenye Biblia ambayo wewe ndio unaiamini na unasema ni neno la Mungu, unachukizwaje na mtu ambaye ameisoma na kuihubiri hiyo hiyo Biblia? Ndio inakuwa ngumu sana kwa unajua kwamba wanafunzi wanadamu ni mnafiki. Kichwa cha somo leo kinasema tajiri ana nafasi finyu mbinguni. Tusome mlango wa 19 mstari wa 23. Tulirushe kwa Yesu aliyelisema, ambaye ijulikane kwamba sijasema mimi nimesoma nimehubiri aliyosema Yesu. Aliyesema mwenyewe ni Kristo. Kwa hiyo kama kuna mtu atachukizwa na somo kama hili, ambayo najua hapa hammo, lakini masomo yanasomwa na watu wengi. Kama kuna mtu akuchukizwa basi achukizwe na Kristo, asichukizwe na mimi. Mimi sitaki kubeba lawama ambazo sio za kwangu. Matayo 19:23 Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini na waambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Je, hiki kichwa nilichokitangaza, yaani nilichosema somo la leo, ni cha kwangu au aliyekisema ni Kristo? Ni Kristo. Kwa hiyo kama ikitokea mtu akasema kwamba hili somo silitaki, ajue kabisa kama ni Mkristo ajue amemkataa Kristo, sio mimi. Sasa nimeyatoa tena nimeisoma kabisa kwenye Matayo 19 mstari wa 23. Lakini pia Mungu ni tofauti na wanadamu, anafika mbele tutakuja kuona anatukumbusha kwamba hata kama ana nafasi finyu kama ngamia kupenya katika tundu la sindano ya kushonea nguo, kitu ambacho kimsingi kama hakiwezekani. Hata kama haiwezekani, Mungu anasema kuna namna ambayo Mungu anaweza kafanya matajiri wakafika mbinguni. Na wapo, tutakuja kuona akina Ibrahimu walikuwa matajiri wako mbinguni. Lakini utawapata akina Ibrahimu wangapi kwenye huu uso wa dunia? Unaweza ukapata matajiri milioni 2, milioni 50, lakini ukapata Ibrahimu mmoja tu. Kwa hiyo unaona kwamba kama akitokea tajiri mmoja kama Ibrahimu, kama Daudi, akawa wa kuhesabika kwa vidole labda hawafiki 10 mfano kwenye Biblia, ukakuta wamepatikana kati ya matajiri labda milioni, utajua kwamba uwezekano huo bado sio mzuri, ni mdogo mdogo sana, lakini upo. Nadhani hili somo liko katika muktadha linaeleweka. Amina. Kwa hiyo haya maandiko, hii somo la leo kama tulivyosomewa na tumishi hapa, linatokea katika Mathayo 19 kuanzia mstari wa 26 na kufika mpaka mwisho wa mlango ambao mwisho wa mlango ambao ni mstari wa 30. Basi kama kawaida yetu huwa tunachambua maandiko, tunayavunja katika vipande vidogo vidogo ili kusudi yaweze kueleweka. Tusome hoja ya kwanza katika kichwa cha leo inasema huwezi kuingia mbinguni kwa matendo yako mema. Huwezi kuingia mbinguni kwa matendo yako mema. Hoja kubwa inahusu habari za kuenda mbinguni, hasa zikihusisha na mali zetu, ndicho kinachoongelewa. Lakini pia kuna hoja ndogo ndogo ndani yake zinazoonyesha kuingia mbinguni na sababu nyingine nyingine. Kwa hiyo hoja ya kwanza inasema huwezi kuingia mbinguni kwa matendo yako mema. Nitangulia pia kusema Mungu anatutaka tutende matendo mema. Tuwahurumie watu. Biblia Yesu anasema ukiwa na nguo mbili mpe moja yule asiyekuwa na nguo. Hayo ni matendo mema. Mungu anatutaka, lakini Mungu hajasema kwamba hayo matendo mema ndiyo yanayokupeleka mbinguni. Hayo matendo mema yana kazi nyingine na ni kazi nzuri, muhimu, tena ndicho tunachotakiwa kufanya karibu kila siku. Tunatakiwa tuishi katika matendo mema. Matendo mema yako aina mbili. Kuna ya kwanza, kitu cha kwanza kuzishika amri za Mungu. Hii ni sehemu ya kwanza matendo mema. Kwa sababu na Mungu ametoka, Yesu anamwambia yule tajiri kijana hapa mbele utaona. Anamwambia zishike amri. Na kutaka ushike amri za Mungu. Leo hii makanisani kushika amri imekuwa ni kitu ambacho ni kama kitu kilichopitwa na wakati. Wale wanashika amri, wale wanashika amri. Kushika amri. Kwa hiyo tunaona huwezi kuingia mbinguni kwa matendo mema au matendo yako mema, japo unatakiwa utende matendo mema. Ninatakiwa nitende matendo mema. Huwezi kuenda mbinguni kwa kuzishika amri. Huwezi. Je, maana kama huwezi kwenda mbinguni kwa kuzishika amri, je, uache kuzishika amri? Hapana. Zishike amri lakini kwa sababu nyingine. Nitasema wakati mwingine au leo baadaye. Kijana tajiri, tuanze na mstari wa 16 tuende mpaka mstari wa 22. Na tazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, "Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?" Huyu anataka atende matendo ya kumpeleka mbinguni. Kwanza ameanzia pabaya. Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Huo mstari wa 17 umekosewa kwenye Biblia ya Kiswahili. Umekosewa, ngoja ni usahihishe kwenye King James. Ni shida sana kuanza kusahihisha Biblia. Ngoja ni usome kwenye King James. Yesu alichomwambia yule kijana aliyemuuliza habari za nini cha kutenda kumpeleka mbinguni, yeye alimjibu, nashukuru imefika pale mara moja. Mstari wa 17 anasema hivi, ni usome. And he said unto him, why callest thou me good? Anasema kwa nini unaniita mwema? Biblia ya Kiswahili inauliza kwa nini unaniuliza habari za wema? Ni tofauti. Yesu anasema kwa nini, alichomwambia alimwambia kwa nini unaniita mwema mimi? Hajasema unaona kwamba ni tofauti. Ya Kiswahili inasema kwa nini unaniuliza habari za wema? King James inasema kwa nini unaniita mwema? Hayo ni maneno mawili tofauti. Na hayakusema, kwa hiyo moja ni sahihi, moja ni la uongo. Anaendelea na ile sentence anasema why calls thou me good? There is none good but one, that is God. But if thou will enter into life, keep the commandments. Anasema kwa nini hukuniita mwema? Kwa sababu aliye mwema ni mmoja naye ni Mungu. Lakini kama unataka kwenda mbinguni zishike amri. Sasa hapo ndipo Mkristo sio kusoma Biblia, dunia isiyosoma Biblia inajikwaa. Wanajikwaa, wanafikiri unaenda mbinguni kwa kuzishika amri. Nitafafanua vizuri utatoka umeelewa. Kwa sababu hapo ndipo ambapo manabii wa uongo na shetani anajitahidi kuwekeza sehemu ambazo kama hazieleweki eleweki ili kusudi apotee. Na wale walimu wa ajabu ajabu wa uongo uongo huwa hawafundishi maeneo ambayo yako waziwazi. Kwa mfano Matayo Yohana 5:24, amini amini nawaambia yeye aliaminie jina langu, alisikia neno langu na kumwamini aliyenituma ana uzima wa milele. Wala haingii hukumuni bali amepita kutoka uzima hukumuni kuingia uzimani. Sehemu kama hiyo hawezi kazihubiria kwa sababu ziko wazi sana. Anatafuta sehemu ambayo kama imejificha ficha. Na hizo sehemu zilikuwepo nyingi kabisa. Tusome wote katika, nitangulia kufafanua hii sehemu. Twende katika kitabu cha Zaburi. Bado sijaenda mbali na ile hoja. Bado niko kwenye hoja ya kwamba huwezi ukaenda mbinguni kwa matendo yako mema. Na sitatumia muda mrefu kwa sababu hili somo nishawahi kulifundisha mara nyingi. Nafasi ya matendo mema nishafundisha masomo mawili mfululizo, lakini najua Wakristo huwa tunasahau na wengine hatukuwepo, kwa hiyo tutakuwa tunarejelea. Twende katika kitabu cha Zaburi mlango wa 18 mstari wa 26. Zaburi 18, kama hautafika pale mimi nitawahi nifike pale nikusomee. Mstari wa 26 nasema hivi. 18:26 nasema hivi. Kwake ajitakasaye utajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa mpotovu utajionyesha kuwa mkaidi. Biblia inasema Mungu humpa mtu kulingana na alivyokuja.
Ukija na roho ya utakaso na kumtafuta Mungu na kumkaribia, Mungu anakupokea katika hali hiyo. Ukija katika hali ya upotovu, unauliza swali lililopotoka. Kwa mfano mtu mmoja akamuuliza akasema, "Mwalimu, nitende matendo gani mema niweze kufika mbinguni?" Hiyo swali ya upotovu. Nani alikuwa amemfundisha hicho kitu? Hayupo. Yeye alikuwa amefundishwa na angeweza kuuliza swali zuri, angesema mwalimu nifanye nini au ninawezaje kuingia katika ufalme wa mbinguni? Au angeweza kumwambia mwalimu naomba ukanipe nafasi katika ufalme wa mbinguni, kama yule mtu wa msalabani kule. Hakumuuliza mwalimu nitende nini niweze kwenda mbinguni. Anasema hapana, mwalimu nakuomba unipe uzima wa milele. Yesu akamjibu pale akasema leo usiku utakuwa wote katika ufalme wa baba yangu, katika paradiso. Kwa hiyo tukienda kwa Mungu, aka nikasoma kwa kujifunza jamani. Tukienda kwa Mungu na hoja zilizopinda, Mungu anazipokea zikiwa zimepinda hivyo. Nani ameelewa mstari wa 26 wa kitabu cha Zaburi mlango wa 18? Mstari wa 26 anasema hivi, kwa mtu mwenye, tena naanzia juu kidogo, anasema kwa mtu mwenye fadhila utakuwa mwenye fadhili. Mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili. Kwa hiyo Mungu anakupokea, umekuja na fadhili naye anakuwa mwenye fadhili. Kwake kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu. Yaani unakwenda na ukamilifu, unaenda na moyo ulio sahihi, una moyo wa kumpokea, wa kushuka, wa kumwamini, na yeye anaaminika mbele yako. Lakini kwake ajitakasaye utajionyesha kuwa mtakatifu. Wewe unaenda na utakaso, anakupokea kwa utakaso. Na kwa mpotovu utajionyesha kuwa mkaidi. Mungu anakuwa mkaidi. Umejifunza nini mtumishi, ndugu yangu? Twende kwa Mungu na moyo wa unyenyekevu. Wa kuwa tayari kupokea neno lake. Unyenyekevu sio kwenda ukafanya hivi. Huu sio unyenyekevu, hicho ni kiburi. Unyenyekevu ni kumwamini Mungu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Ukatafuta ile kweli. Biblia inasema heri mwenye njaa na kiu ya haki. Unakuwa na njaa na kiu ya haki. Mimi hapa nawafundisha Biblia. Lakini ninawazidi wote kuisoma hiyo Biblia kana kwamba si ndio sijui kuliko wote. Sio kwamba najisifia, nawafundisha kusudi mjifunze kwangu. Si ndio? Yaani mtu anasema yule anajua Biblia, lakini ninajifunza Biblia nikiangalia kwa wiki najifunza Biblia na siache kufanya kazi nyingine, na kazi nyingine nazo nazifanya pia. Tusiwe wale wa Kristo ambaye anaishi ni mtumishi maneno ya Mungu tu ni hana vitu vingine anakuwa mnyonyaji. Hapana. Fanya kazi pia. Ule chakula chako mwenyewe. Lakini unjue na Mungu pia. Kwa hiyo tukimkaribia Mungu kwa moyo wa kumpokea, wa kukubaliana naye, naye anatukubali. Watu wengi wanamwendea Mungu akiwa wamemkataa maneno yake. Ukweli tuseme. Watu wanaenda kwa Mungu. Inawezekana hatuko hapa labda. Unajua sisi hapa tuko wachache, hatuwezi kuwakilisha kila tatizo liloko duniani. Lakini huko duniani watu wengi kabisa wanataka wawe Wakristo wakiwa wameikataa Biblia. Nimekosea? Wameikataa Biblia. Huyu kijana anakuja akiwa na hoja ya kimatendo matendo, Mungu anamjibu kimatendo, hakukosea, alisema kweli. Mtu mmoja akamuuliza akasema, kwa nini nifanye nini, nitende matendo gani mema? Tena hajasema hajasema hata nifanye nini, anasema nitende matendo yapi mema nipate uzima wa milele. Yesu akamwambia, kwa nini umetoka kuniita mwalimu mwema? Kwa nini uniita mwema? Sasa naomba ni dini nyingi za dunia zinaamini katika matendo mema na hawayatendi. Sasa la kusikitisha, hakuna jinsi, naomba nieleweke. Hakuna jinsi unaweza ukakazana kutenda matendo mema mbele za Mungu. Pia matendo yetu Mungu anayajua, matendo mema Mungu anayahesabu. Hakuna jinsi mtu anaweza akaclaim au akathibitisha kwamba anatenda matendo mema nje ya hii kitu. Haipo. Haipo. Matendo yote mema ya Mungu ameandika katika kitabu chake. Ameandika katika Mwanzo, ameandika katika kitabu cha Kutoka, ameandika katika kitabu cha Walawi, katika Hesabu, Kumbukumbu la Torati, ameandika katika Yoshua, anaendelea, anaenda mpaka Ufunuo, kaandika matendo mema. Sasa mtu anataka kwenda atende matendo mema yampeleke mbinguni tena ambayo hata hajayakuta kwenye Biblia. Si ni hatari hiyo? Ah, ni hatari sio hatari? Soma Biblia neno la Mungu.
Najua unaisoma. Ongeza kasi. Ongeza kuwa na kiu ya haki ya kujua kweli. Tuendelee. Nilishawaambia baadhi ya watu. Okay, hiyo tuiache, tutaenda siku nyingine. Hem tusome kitabu cha Warumi mlango ule wa 9:31. Hem sikiliza, tujifunze kutoka kwa watu waliotangulia. Tujifunze kwa Wayahudi. Wayahudi ni taifa lililopendwa na Mungu kweli kweli. Mungu alilipenda ile taifa jamani. Mungu alilipenda, kimsingi akaonekana kama analipendelea. Watu wote wanafanana na Wayahudi, wameumbwa na kama Wayahudi. Mungu huyo haiwezekani Mungu achague taifa kimoja katika mataifa yote ya dunia awekeze kazi zake zote pale, wakati hao watu wanafanana na watu wengine. Mtu wa dunia anaweza kazaa mtoto pamoja na mwanamke au mwanaume wa Kiyahudi. Wote ni damu moja wale. Lakini Mungu akawekeza sana katika lile taifa. Akawapa manabii, akawapa neno lake. Yaani hata Yesu alipokuja akawaambia wanafunzi wake akasema msiingie kwa Wasamaria wala msiingie kwenye nyumba za mataifa. Hebu nenda katika nyumba hii hii. Akawekeza kule. Hebu sikiliza alipowekeza alichovuna. Unaweza kusema somo linahusu nini? Linahusu habari ya matendo. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 9 tulisema 30 na ngapi? Na 1 na 32, sikiliza. Warumi 9:31. Anasema bali Israeli wakiifuata sheria ya haki hawakufikiria ile sheria. Matendo ya sheria jina jingine ndiyo matendo mema. Ndiyo matendo ya sheria ndiyo matendo mema. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani. Wale watu hawakuwa na imani, walikuwa wanapenda matendo mema. Mnenda gerezani, kawaone maskini, amini wafungwa, wafanyie nini? Sawa? Sio vibaya. Lakini walienenda kwa jinsi ya matendo. Anasema kwa sababu gani? Hawakuifuata kwa njia ya imani bali kana kwamba kwa njia ya matendo. Walienda kwa matendo hawa watu. Leo hii wanakuambia tenda matendo mema. Leo hii huwezi ukazitoa dini za dunia katika kitu kinaitwa matendo mema. Wakitaka ndio ziwapeleke kwa Mungu. Na hata wasiomwamini Kristo. Ukienda mataifa ya mashariki huko, Uchina, India ndo kuna binadamu wengi kwenye uso wa dunia. Haya mataifa mawili yana karibu nusu ya dunia. Mataifa mawili tu, India na China. Ni karibu nusu au moja ya tatu ya dunia. Dini zao zote zimelenga katika matendo na watu wanaoamini Yesu Kristo nao wanataka kutumia kanuni hiyo hiyo ya matendo. Wote wanapotelea njia moja. Bali kana kwamba kwa njia ya matendo wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo, kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila amwaminie hata tayarika. Huu mstari unaeleweka? Hawa watu walitaka kwenda kwa jinsi ya matendo yao. Sasa katika kule kulazimisha kwenda katika matendo wakajikuta wamejikwaa kwa Yesu. Mfano mzuri wa mtu aliyejikwaa kwa Yesu ni huyu kijana tajiri. Anaenda kwa Yesu, anapata nafasi ya kukutana na Yesu, sehemu ambapo angeweza kupata uzima wa milele, anajikuta amejikwaa pale. Hakutoka salama. Mbona kama mnashangaa? Ni vitu vibaya. Ni kujifunza, kwani ni wewe? Sio wewe wala sio mimi, ni mtu mwingine, lakini tunajifunza tusiwe kama huyo. Mfano tumesema ni taifa la Israeli, ni dini za dunia hii. Biblia inasema zinajikwaa katika ziliacha imani zikaenda katika kutegemea matendo yao, wakajikwaa juu ya jiwe likwazalo ambalo ndo Kristo. Lakini akasema hilo jiwe ukiacha kwenda kwa jinsi ya kutegemea matendo yako au matendo mema, ukaenda kwa imani katika huyo Kristo, Biblia inasema hutatayarika. Ndo amefunga kitabu cha mlango wa 9 wa Warumi. Amwaminie hatatayarika. Kutayarika ni kuaibika, ni kupotea, ni kupoteza mwelekeo. Amwaminie Kristo hatatayarika. Aendaye kwa matendo yake hatatayarika, ndo maana yake ataaibika, atapotea.
Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia kipengele cha kwanza kinachohusu kwamba huwezi kwenda mbinguni kwa matendo. Bado tunatafuta kile kichwa chenyewe kinachosema nafasi ya tajiri katika ufalme wa mbinguni. Hapa hatujagusa habari za tajiri. Kwa sababu huyu mtu bado yuko anahojiana na Yesu, lakini habari za utajiri wake hazijaja. Tusome sehemu mbili za msingi kidogo. Twende katika Isaya. Huu mstari sikutakiwa kuufungua. Ngoja nisifungue pale kwa ajili ya muda. Isaya 64 mstari wa 6. Sitafungua pale kwa sababu naujua sana. Nakumbusha tu. Isaya 64:6 anasema matendo yetu ya haki mbele za Mungu ni sawa na vazi lililotiwa unajisi. Yaani kitu kilichotiwa unajisi ni kama kitu kilichotiwa chafu. Kina kinyesi, kina uchafu, kina matope machafu chafu yanayonuka. Matendo, yani kiwango chetu cha matendo yetu. Ngoja akina mama, ngoja tuulize. Akina mama niwaulize swali. Ukiwa jikoni unapika. Si unakuwa na utaratibu wako umejiwekea kupika, si ndio? Kwamba nitakata vitunguu, nitaweka chumvi kiasi gani, nitaweka maji yako hapa na nini. Sasa akitokea mtoto wako wa miaka 3 naye jikoni anataka kujifunza, yuko ukaja ukakuta amesha kupikia chakula kimeiva. Utakila utasema ni chakula kizuri kitamu miaka 3 4. Kitakuwa kichafu chafu, si ndio? Cha ovyo kabisa. Ndivyo tulivyo mbele kiwango chetu, ufahamu wa Mungu, ukuu wa Mungu na utakatifu wa Mungu ukiunganisha na mwanadamu ni tofauti. Wa Mungu uko juu kiasi kwamba hata yule mtoto wa miaka 3 ambao sisi ndo mfano wake, akijitahidi kiasi gani chakula atakachopika kitakuwa kimepungua, kitakuwa kibaya. Kitakuwa kibichi, kitakuwa kimejawa na chumvi. Anaweza akachukua chumvi yote akaimwaga akafikiri ndo ugali, ana unga wa ugali. Akaanza kusonga. Ukala chumvi tupu. Ndiyo matendo yetu mbele za Mungu. Lakini nikuulize, je, ukiwa na mtoto anafanya kazi pamoja na wewe, si ni jambo zuri? Anajifunza? Mungu anataka tufanye kazi, matendo mazuri, tuzishike amri, lakini hazitoshi kumletea, yani kwa kukamilika mbele zake. Hazitoshi. Ukija ukakuta mtoto wako yuko anajifunza kudeki, anadeki, anafanya nini, mwingine ukamkuta tu yuko kwenye katuni anaangalia TV anafanya nini. Yupi utamsifia? Utamsifia yule alikuwa anafanya kazi, ndio? Hata kama kazi yake sio nzuri. Mungu anataka tutende kazi nzuri. Sio nzuri kwa maana kwamba imetosha mbele zake, lakini anatuona kwamba tuko na bidii mbele zake. Lakini haitoshi. Ndio mfano nilikuwa nautoa. Kwa matendo yetu mbele za Mungu hayana tofauti. Biblia ni sawa na vazi lililotiwa unajisi. Sawa na vazi lililotiwa uchafu. Biblia inasema na mistari mingi na nashindwa kuelewa kwamba nirejelee yote au la. Mtende katika Matayo 8, tulikuwa huko miezi ya nyuma huko, lakini turudi pale kidogo, ndio maana ya kusoma Biblia, nenda mbele narudi nyuma. Matayo 8 tusome mstari wa 11 na 12. Matayo 8 11 na 12 Biblia inasema, nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa ufalme watatupwa nje katika giza, watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuweko kilio na kusaga meno. Unaweza kusema mbona sioni uhusiano wa hii hoja? Kwanza ni habari za kwenda mbinguni. Kwa sababu ndio kichwa cha habari. Ni kichwa cha somo. Lakini niko na kuonyesha habari ukisoma hayo mlango wa 8 uliko umetokea mpaka Yesu akatoa haya maelezo. Alikuwa anaonyesha watu waliotaka kuingia mbinguni, kufika kwa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kufika kwa Mungu wa mbinguni kwa kutumia matendo yao ya kanisani. Sisi ni Wayahudi wana wa ufalme. Sisi ni Warokore, sisi ni Wakristo. Kule tu kuhesabiwa haki kwa jinsi yao wenyewe. Si kama tunaelewa. Kwa lugha nyingine kukaa kanisani Hata wakati mwingine kufanya kazi za kanisa, hata wakati mwingine kuhubiri, hata wakati mwingine kufufua, hata wakati mwingine kufanya miujiza, hata wakati mwingine kuonekana mtakatifu mbele za watu, hata kuonekana unajua Biblia kuliko wote. Hivyo vyote havitoshi kukufikisha kwa Kristo. Kinachokufikisha kwa Kristo ni kuongoa. Anasema msipoongoka na kuwa kama vitoto vichanga, hamtafika kamwe katika ufalme wa mbinguni. Maana yake ni nini? Tusipochukua mioyo yetu tukaifinyanga finyanga tukaweka mbele za Kristo. Kwani watoto wachanga hawatendi makosa? Hebu mwachie simu yako mtoto mchanga uone. Si watakatifu. Utajikuta ina mistari 7 ndani kwenye screen pale. Wanatenda makosa, lakini Mungu anasema kwamba tuwe na mioyo kama watoto wachanga. Sina maana kwamba tukiwa na mioyo kama watoto wachanga haina maana kwamba tutakuwa tutendi dhambi, kwa sababu watoto wanatenda dhambi, wengine wanapigana, wanaumizana. Lakini tunatakiwa tuwe na mioyo iliyopondeka, iliyo tayari kuambiwa na Mungu kwenye neno lake, ukaambiwa namna ya wokovu, ukakubali, ukaupokea, ukaambiwa kwamba matendo yako hayakutoshi, matendo yako ni kama mtu aliyevaa nguo iliyochafuka, ukakubali, lakini wengi hawakubali. Anadhani kwamba kwa sababu yuko kanisani anacheza kinanda, yuko kanisani ni mwaka wa 20, anafanya vitu gani kwamba anaenda mbinguni. Mungu anasema wana wa ufalme hawatafika katika ufalme wa mbinguni, lakini watu walioko mbali wa mashariki. Sehemu nyingine anasema huku wakati ujao huko mbele kwenye Mathayo hii. Anasema angalieni watoza ushuru na makahaba wanawatangulia wanaenda mbele zenu kufika mbinguni. Amina. Katika watu ambao watakuwa wamepata hasara kabisa hapa duniani ni Wakristo ambao watakuwa wamekaa muda mrefu kanisani na ni wengi. Akajaribu kutafuta haki kwa kukaa kanisani, kwa kutenda vitu vya kanisani, ukakuta kila mwaka ana safari za kwenda sijui kupeleka mainjili injili ajabu ajabu na hawa. Injili kupeleka ni kazi nzuri. Jana tulikuwa tumepeleka injili, nitawapa na ripoti aliyotupata huko, sawa? Baadaye. Lakini kupeleka injili peke yake haitoshi. Hata Yuda Iskarioti wakati Yesu anawatuma wawili wawili, Yuda alikuwemo naye, alienda. Yuko wapi? Watu anaungua, hakumwamini Yesu Kristo. Yesu anasema alijua wasiomwamini tangia mwanzo. Na anaamini wa kwanza alikuwa ni Yuda. Jamani, naomba upendezwe na masomo haya kwa sababu yanakuambia kweli. Yanakunyoshea, yanakutoa kwenye giza. Unajua kabisa kwamba ninaenda hivi, huna tashwishi yoyote kwamba sijui hiki sielewi hiki. Hapana, unakielewa. Haya ni masomo yanatakiwa kukusaidia. Na pia yanakupa tulio wengi, mimi niseme ukweli. Tulio wengi hatuna historia ya dini kubwa, ya matendo mazuri. Ni nani ambaye matendo anajua kwamba kwa kweli Mungu akija akahukumu dunia kwa matendo yao mazuri, mimi ya kwangu yananitosha? Hatuna. Kitu ambacho najua wewe ulioko hapa unacho na mimi naye kuhubia tunacho ni imani katika Yesu Kristo kwa kiwango cha juu kidogo. Kwa hiyo ni furaha, ni matumaini haya. Kwa upande wangu ni furaha, ni matumaini. Kwa upande wangu mnasemaje? Kwa hiyo ni neno ambalo litakiwa litupe matumaini makubwa sana. Tusogee mbele. Sasa nifafanue kitu kimoja ambacho kinawapa watu wengi na wewe kikusaidie. Tujitahidi kidogo tukielewe kitu. Kuna Yesu ameleta fumbo. Yesu alikuwa anaongea kwa mafumbo, alikuwa anaongea kwa mafumbo. Ili hapa kuna fumbo kubwa kabisa. Anasema hivi. Sikia fumbo alilolitoa kwa yule kijana tajiri. Anasema, kwa nini unaniita mwema? Sivyo hajaandikwa kwenye Biblia ya Kiswahili. Nimeshafafanua kwamba ndivyo ilivyoandikwa kwenye Biblia ya kweli ya King James. Kwa nini unaniita? Kwa sababu ndicho alikuwa ametoa, amesema mwalimu mwema nifanye nini, matendo mema gani niweze kupata uzima wa milele? Yesu anasema okay, kwa nini unaniita mwema? Aliye mwema ni mmoja tu, naye ni Mungu. Ndiyo sio? Sasa fumbo linakuja hivi. Watu wasioweza kusoma vizuri Biblia hapa na kuioanisha sehemu nyingine wanawaambia Yesu alisema kwamba sio Mungu. Si ndio? Ndicho unaweza kuelewa hapa, si ndio? Lakini ni fumbo ambalo kuna msemo wa Kiswahili unasema fumbo mfumbie mjinga. Mwelevu hangamua. Wajinga wanafumbwa hapa. Ngoja Yesu anasema aliye mwema ni nani?
Ni Mungu tu peke yake, si ndio? Sasa ngoja niulize swali. Kwa hiyo niulize swali. Yesu ni mwema au sio mwema? Kuna kitu kilichokuwa kimepungua ndani ya Yesu? Kipo chochote ambacho hakuwa na wema nacho? Ametoka kusema kwamba mwema ni mmoja tu, ni Mungu peke yake. Je, Yesu ni mwema sio mwema? Ni mwema. Kama Yesu ni mwema ni Mungu. Kwa sababu ametoka kusema kwamba mwema ni Mungu tu. Watu wote wanakubaliana kwamba Yesu Kristo ni mwema na wewe. Sasa kama Yesu Kristo ni mwema ni Mungu, kwa sababu ametoka kusema kwamba kama sio Mungu wewe sio mwema. Ama ni mawili. Yesu ni mwema ni Mungu, Yesu sio mwema sio Mungu. Sasa lipi ni sahihi katika haya mawili? Yesu ni mwema ni Mungu. Ndipo hapo tumefumbua kitendawili cha Kristo. Alikuwa anamfumba yule aliyekuwa amekuja vibaya. Na watu wengi wanaweza kukujia vibaya ukawajibu vibaya. Japo sina maana kwamba ugombane au ufanye nini. Hapana, anakuuliza kiujinga ujinga unamjibu kiujinga. Asiyejua maana haambiwi maana. Asiyejua wokovu kimsingi haambiwi wokovu. Asiye na imani haambiwi imani. Sehemu nyingine anasema Yesu Kristo anasema katika kitabu cha Matayo mlango wa 7 anasema msichukue lulu zenu na kuwatupia nguruwe. Kuna sehemu kwa mfano tunapopelekaga injili, unafika sehemu unakuta kwamba kwa kweli huyu mtu hana uwezo, hayuko katika nafasi yote ile ya kukubali rehema na neema ya Mungu. Anataka aende kwa matendo yake na sifa zake na dini yake. Huna jinsi, unachofanya unamwambia bye, kwa heri, Mungu akutunze na nini, unamwombea, unajiondokea. Kwa sababu huwezi ukachukua lulu ya wokovu wa bure ukampa mbwa. Naweza nikaonekana nimehubiri mambo magumu. Lakini huu mstari wa Yesu uko clear. Anasema mwema ni mmoja ni Mungu na Yesu ni Mungu kwa sababu ndiye mwema. Kama sio mwema sio Mungu. Sasa watu wote kuuliza Yesu sio mwema, anasema hapana ni mwema kwa kweli. Okay, kama ni mwema ni Mungu. Tulikuwa tunafumbua hilo fumbo. Tusome mstari ule wa 17 mpaka 19. Twende haraka kidogo. 17 19 tuwe pamoja. Tumalize haya maandiko jamani. Kitabu cha Mathayo ni kizito, kinahitaji kutulia na kujifunza. Mengine hutayajua moja kwa moja lakini utaweka msingi wa ufahamu. Mstari wa 17 19 anasema hivi. Akamwambia kwani akamuuliza kwani unaniita mwema? Kwa maana mwema ni mmoja naye ni Mungu. Niko nasoma maneno ya King James. Lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Hii jibu ni wewe mwambie hii jibu ni la kweli. Lakini ni gumu kidogo. Yesu alimjibu kulingana na alivyouliza. Ngoja usikie. Je, amemdanganya? Hapana, Yesu hadanganyi, alisema kweli. Anaendelea mstari wa 18 anasema akamwambia zipi? Yesu akamwambia ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Sehemu nyingine anasema nimeyashika tangia utotoni mwangu. Huyu mtu kwanza alikuwa muongo. Ni nani ambaye anafanya hivi vitu vyote hana alichopungukiwa katika vyote? Huwa yupo. Pana, huyu alikuwa muongo. Huyu alikuwa ni mwakilishi wa dini za leo. Kabisa. Anakuambia ninashika amri, ninashika hizi, ninashika sabato. Unaweza kukuta anashika sabato lakini kama ni sabato anaishika kwa mwaka kama ziko sabato 50 na ngapi? Kuna wiki ngapi kwa mwaka? Na 50 na ngapi? Na tatu, si ndio? Kama ziko 53 ukakuta kama ni kuzishika moja hapo nakwambia ni kwenda kwenye ibada zao. Unaweza kukuta ameenda 25. Anakwambia mimi ni mwema nashika. Sasa mbona nyingine hujazishika sasa? Lakini kulingana na Yesu ambaye ni kweli kabisa, tukizishika amri zote za Mungu zote kabisa inatutosha kwenda mbinguni. Bahati mbaya ni kwamba hakuna mtu hata mmoja, kwa sababu hakuna mwanadamu mwema hata mmoja isipokuwa Mungu anayeweza kuzishika amri zote za Mungu maishani mwake. Hayupo hata mmoja. Ndiyo sababu Yesu anamwambia wewe umekuja ukitegemea matendo na mimi nakujibu jibu la matendo ambayo ni sahihi lakini hutaliweza. Ndio baadaye akasema kama ukitaka kuwa vizuri unifuate, njoo kwangu, upokee wokovu wangu. Huko ni mbele kidogo. Nani anaelewa ninachokisema? Kwa hiyo tukizishika amri zote tutakuwa tumefanya nini? Tunaweza tukaenda mbinguni, lakini hakuna ni nani anadhani kwamba anaweza akazishika amri zote asivunje hata moja? Hayupo. Hayupo. Na hata kama mtu mwingine anasema ninazozikosea nitazitubu. Nitazitubu. Zile usizozitubu ni nyingi zaidi. Kwa hiyo inafika sehemu kwamba huwezi ukatenda matendo yote mema, anayeyatenda peke yake ni Mungu. Huwezi ukazitubu dhambi zote kwa sababu sehemu nyingine Daudi anasema hata dhambi ambazo mimi sizijui ziko kwenye nafsi yangu. Hizo nazo huwezi ukazitubu na unaweza hata ukafa bila kuzitubu. Njia pekee ni kupata msamaha wa Kristo kwa njia aliyoichagua sasa yeye. Hapo sasa inabidi ugeuke unamwamini Kristo. Biblia inasema yeyote aniaminie mimi hata potea milele. Na hajasema yote atubuye dhambi zake, hapana. Baada ya kuona kwamba huwezi ukazitubu kazimaliza, huwezi ukatenda mema yote ukayamaliza, huko kote tunatoka tunarudi ambapo panawezekana ni kumwamini Yesu Kristo akakupa msamaha bure. Bila kujali umezitenda ngapi, bila kujali hujazitenda ngapi. Ndicho alichokuwa anataka kumfundisha huyu mtu. Kwa sababu hutazitubu zote. Hebu ngoja nitoe mfano. Kwa mtu akitoka akaiba gari la mtu. Akaliiba, si ndio? Akaanza kuliendesha kwa kasi. Ameliiba. Akafika mbele kwa sababu hayuko salama barabarani anakimbia. Akaanguka nalo akafa. Same, unaweza kuniambia kwamba anaweza kasema kwamba nilishatubu dhambi zangu naenda mbinguni, same dhambi ya mwisho ndio imemuua. Watu wengi wanakufa katika dhambi. Kwa hiyo hata hiyo kusema kwamba sijui tuzitubu dhambi zetu ili kusudi kifo kitakapokuja kitukute tuko salama. Hiyo ni kujidanganya vile vile. Hiyo ndio imani ya Wakatoliki. Ni kujidanganya. Na Yesu anasema amini amini nawaambia yeye asiyezaliwa mara ya pili lazima azaliwe mtu mpya. Ndiko kuamini, ndiko kuokoka, hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Hajasema yeyote asiyetubu dhambi zake zote, yeyote asiyefanya matendo mema yake yote, yeyote asiyetoa sadaka za kumtosheleza. Mungu anasema pana, yeyote asiyezaliwa mara ya pili. Hebu niulizie, ni dunia hii na wanadamu wangapi wanaoamini kwamba wamezaliwa mara ya pili au waliojaribu kuzaliwa mara ya pili? Utakuta hawapo hapo. Nani ananielewa? Somo limeelekea ambapo nilikuwa sijapanga kwa sababu yote hapa. Tulikuwa tunasoma katika kitabu cha Warumi mlango hem tuende pale kidogo. Okay, tulikuwa kwenye tusome Mithali 7:20. Mimi kwa sababu ya muda, mimi niko conscious kidogo na muda, sitaki niache vitu ambavyo si nimesema Mithali ni Mhubiri. Mhubiri 7:20 vile nasema hivi. Mhubiri 7:20 anasema hivi, bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hata hapa duniani. Kwa hiyo haki yetu kwanza ametaka kusema hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani. Kwamba haki naenda mbinguni kwa kutenda vitu vyenye haki. Biblia imekataa, inasema hakuna mwanadamu hata mmoja mwenye haki hata hapa duniani. Kwa hiyo lazima tupate haki kutoka kwa mwenye haki ambaye ni Kristo. Anasema ambaye afanya mema asifanye dhambi. Kwa hiyo ile na hata Warumi 3:20, sina muda wa kwenda huko 3:20 3:12 inasema wote wamepotoka, hakuna mtenda mema la hata mmoja. Hatuna muda wa kwenda huko. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu mwingine anasema ngoja nikwambie baadhi ya matendo ambayo watu wanadhani watawapeleka mbinguni. Mnisikilize mcheke. Baadhi ya matendo ambayo watu wanadhani ndio wanawapeleka mbinguni. Anakuambia anasema nimetembelea mayatima.
Unaweza kukuta ndani ya mwaka mmoja ameenda kwa mayatima, ndani ya miaka 5 ameenda mara moja. Kama amejitahidi sana mara moja kwa miaka. Je, ameenda mara moja kwa mwaka mzima au mara moja kwa miaka 3, 5? Hayo ni matendo ya kutosha kumpeleka mtu kwa Mungu. Na ukawatembelea tu ukapiga na picha kwa rusha Facebook. Unatafuta haki kwa wanadamu. Mwingine anakuambia nimetoa sadaka. Hivyo vitu. Mwingine anakuambia nimesoma rozari. Hivyo ndio vitu watu wanategemea vitoshe kuwapeleka kwa Mungu. Ni kitu ambacho hakipo hata kidogo. Mwingine anasema jumla tu ya matendo yangu ni mema tu, anakuambia kwa ujumla anajihesabia haki. Hapana. Tumetoka kuona kwamba matendo yetu yote ya haki yote yote ni kama mtu aliyevaa vazi lililotiwa uchafu, unajisi. Na ndicho walichokuwa wanafanya Wayahudi. Walimkataa Yesu wakataka kujihesabia haki yao, wakajikwaa juu yake. Hoja ya pili ndio ile ilikuwa inabeba somo lenyewe, ilikuwa inasema nafasi ya tajiri mbinguni. Tumetoka kuona kwamba Yesu, tusome kuanzia mstari ule wa 21 mpaka 26. 21 mpaka 26. Inasema Yesu akamwambia ukitaka kuwa mkamilifu enenda yeye ametoka kusema kwamba vitu vyote amevishika, hana kosa. Yuko safi. Anataka kujihesabia mbele za Mungu, haki mbele za Mungu. Anataka yani kama kumlazimisha Yesu aseme wewe kijana uko sawa sawa, umetosha, nenda tu kaendelea na shughuli zako, tayari unaenda mbinguni. Nimeshika amri zote tangu utotoni, sina shida na nini. Alikuwa anataka Yesu amwambie ehe basi uko sawa sawa, hujapungukiwa chochote. Yesu akamwambia ndugu yangu, nenda kauze ulivyo navyo unifuate ukajifunze upya maana ya wokovu. Njoo kwangu, njoo kanisani. Upya kabisa. Toka huko uliko kuwa unadhani kwamba rozari yako ndio inakupeleka mbinguni. Rozari imeandikwa kwenye Biblia. Kama kuna mtu yeyote yule anayenifuatilia aliyeko mbali, najua nyinyi mlio karibu hamna shida. Kama kuna mtu ambaye anakuambia kwamba anasoma rozari inampa amani na Mungu wake, anitafutie palipoandikwa rozari kwenye Biblia, akiipata anipigie simu anidai shilingi milioni 10, nitaitafuta nitamlipa. Hiyo rozari unayotegemea kwamba kuna watu wengine wanakuambia kwamba anadhani kwamba ukaribu wake na Mungu wake ni kazi ya mikono ya wanadamu inayosomwa na watu wasioamini Yesu. Waislamu wana rozari yao tasbihi, Wahindu wana marozari yao yana majina yake yote. Unaona unachukua vitu visivyoamini unaviingiza katika hekalu la Mungu. Ni hukumu hizo. Ujitafutia hukumu kubwa tena. Hukumu hazilingani by the way. Kwa hiyo yule kijana aliposikia, nasoma mstari wa 22, aliposikia neno hilo, okay, tuanzie 21. Yesu akamwambia ukitaka kuwa mkamilifu enenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Kitu cha kwanza anamwambia hapana, mali ulizo nazo zina jukumu la kukupa hazina mbinguni. Unazitanguliza unazikuta kule. Hazina ni kitu ulicho, hazina ni kama akiba uliojiwekea, ni jina jingine kama akiba. Lazima hizo mali zako zisiishie, usije mage ukifa utaziacha. Ni mara mia uziweke katika hali ambayo utakutana nazo mbinguni kama akiba yako. Nani anaelewa hili neno? Lakini anasema sasa kisha uje unifuate nikuonyeshe namna ya kukutana nazo mbinguni. Uje nikufundishe, unifuate. Tuje mbele. Mstari wa 20. Yesu yule kijana aliposikia neno lile akaenda zake kwa huzuni kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Kwa sababu gani? Kitu kicho huyu mtu alipata wokovu aliukosa. Kilichomnyima ni nini? Kwa sababu alikuwa na mali nyingi, ndio jibu linasema. Ndio sababu somo la leo Yesu analeta title, analeta kichwa cha somo la leo mstari wa 23. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amina waambia ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Mstari kama huu mtu anataka kutafuta maana kinyume na haya kweli. Ni ngumu sana. Watu wana mstari ulionyooka kama huu, watu wanajitahidi wasiusome, akiona umesoma anatafuta namna ya kudefine maana tofauti. Huu mstari nadhani uko waziwazi. Hauhitaji maelezo Tofauti tofauti. Nawaambia tena. Yesu yuko wazi. Akaona hawa watu hawaelewi, ngoja ni kazie, akakazia. Yesu, jamani, hakuna kitu kizuri kama kuhubiri unakazia. Hapa napohubiri na kazia sikazie.
Kazia.
Kazia kweli kweli. Na kazia. Yesu anakazia na yeye. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Aliwaona kwamba haiweze, anasema ni shida kwa tajiri kuingia, anasema labda hawataelewa. Ngoja ni wakazie kwa mfano halisi. So unajua sindano ya kushonea nguo. Ngamia yule mnyama mrefu kabisa, hana tofauti na twiga. Kama anaweza kupenya na tajiri anapenya kwenda mbinguni. Yesu, mimi naelewa kwa nini Yesu alichukiwa. Kwa sababu kitu kama hiki wewe bora sisi tunachukiwa kwa sababu tumerudia aliyosema. Yeye ndo aliyeanzisha. Lazima mchukie kwa sababu alikuwa mwanzilisho haya maneno. Lazima mchukie kimsingi. Sisi sasa hata wewe unayerudia aliyosema unaweza kuchukiwa. Sembuse aliyeanzisha mwanzo kabisa ndo chanzo cha matatizo. Kwa dunia ni matatizo. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno. Unajua walioshangaa ni watu gani? Ni Wakristo. Wanafunzi. Tena hawa ni wanafunzi wa Yesu, watu wa karibu kabisa. Walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Ni vigumu basi kama ni hivyo. Yesu akawakazia macho. Yesu alikuwa haongei, jamani sasa tuko hapa tunaenda. Hapana, alikuwa anakaza macho anafanya hivi. Hivi. Yesu alikaza macho au hakukaza macho? Leo hii ukihubiri unakaza macho anasema mbaya. Mimi namuiga Yesu. Jamani sasa fungua, yani unakuwa wewe unahubiri na kitabu chako. Hapana, lazima tukaziane macho. Biblia inasema Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa mwanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Unajua ni kwa nini? Wokovu hauwezekani kwa mwanadamu, unawezekana kwa Mungu. Ni kwa Mungu. Sasa huyu mwanadamu ambaye anataka kwenda mbinguni kwa njia za mwanadamu, kwa matendo yake fulani, Mungu anasema haitawezekana. Itakayowezekana ni pale atakapo kwenda kwa Mungu akaamini. Ukiamini hata kama una utajiri nusu ya dunia, unaenda kwa Yesu Kristo. Vile vile. Kwa hiyo unaona kwamba ni kwa jinsi ya imani katika Kristo na huyu tajiri aliyekuwa haiwezekani kwenda inawezekana. Sio kwa sababu yani ule utajiri kulingana na neno la Yesu, utajiri ulikuwa umemzuia asiende. Lakini kwa sababu amerudi kwa Kristo, anasema kwa Mungu yanawezekana, akarudi kwa Kristo, itawezekana na kuruhusu hata na utajiri wake akaenda nao. Lakini sehemu nyingine anasema uuze kwanza. Upunguze. Ugawe. Lakini tutaona kwamba hata ukigawa, kinachosumbua sio zile mali. Zile mali ni mali ya Mungu kwanza. Ziko duniani. Kama ni dhahabu, kwani umeumba dhahabu bwana? Ni ya Mungu. Kazi yako ni kuondoa hata zikibaki pale ni kuondoa ule moyo wako kutoka katika zile mali ukaurudisha katika Kristo. Zitaendelea kuwepo. Unaweza kusema unamaanisha kitu gani? Ngoja nieleweshe. Kusoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 19. Tushafika huko, sitafungua. Anasema pale ilipo hazina yako ndipo na nini? Na moyo wako utakapokuwa. Kama hazina yako ni Mungu, moyo wako utakuwa kwa Mungu. Kama hazina yako iko kwenye mali, matajiri wengi hazina zao ziko kwenye mali zao, na kuhakikishia. Mtu yuko radhi atoe kafara kitoto chake, atoe kafara ndugu yake, afanye nini apate mali. Huyo mtu sio hazina yake. Na kuhakikishieni ndugu yangu mnielewe, watu wengi wenye utajiri mkubwa wameupata kupitia kwa kuuza, kwa kumwabudu shetani. Kwa kuuza roho yake au kuuza uhai wa watu wengine. Zile mali nyingi mnazoziona ziko juu ya maagano. Kwenye Biblia hatuwakuti watu wengi walikuwa matajiri Na ukiwapata unawakuta walikuwa wana ukaribu na Mungu kabisa unajua. Hivi Ibrahimu alikuwa na utajiri mdogo? Alikuwa na utajiri mkubwa sana. Sina muda wa kwenda huko. Lakini unaona kwamba roho ya Ibrahimu, moyo wa Ibrahimu, imani ya Ibrahimu ilikuwa juu ya mali zake kwa Mungu. Kweli kabisa. Kwa hiyo unaweza ukawa na utajiri kama Ibrahimu. Unaweza ukawa, tutaona hata akina Daudi. Unaweza ukawa na utajiri kama akina Ayubu mkubwa. Lakini moyo wako utakapokuwa umehamisha kwa Mungu hupati shida. Si kama tunaelewa. Hatuoni kwamba na kinachosumbua, naona kama nitachelewa kufika huko, kinachosumbua kiko tusome kama mstari kamoja kwa pamoja ili ukigusa haya, by the way, somo la mambo ya mali nishalifundisha. Nifundisha masomo 7 mfululizo. Kwa hiyo ni kwa mtu ambaye anapenda kujifunza zaidi si mbaya karejelea yako kwenye mitandao ya YouTube yako kwenye mitandao tofauti sehemu nyingi nyingi tu. Soma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza ili eneo huwa linasumbua. Kama nilivyosema vitu hivi vinasumbua ndani ya mlango wa 19. Ili habari za mali na la kusikitisha sasa jamani mnielewe. Habari za mali zinasumbua wenye nazo na hata wasio nazo. Ndio la ajabu. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 6. Mstari ule wa 6 anasema hivi. Walakini utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Mungu anataka turidhike na tulicho nacho. Anaendelea mbele anasema kwa maana hatukuja na kitu duniani wala hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na hivyo. Lakini hao wapendao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Unaona kwamba upotevu na uharibifu uko connected na kutafuta na kuwekeza na kuwa na moyo uliolala kwenye mali. Na hii hamaanishi kuwa nazo, hapana, kule kuzitamani, kule kuzifikiria, kule kuwa kwa hiyo unakuta swala la mambo ya mali za dunia yanasumbua na ni pagumu hapa kwa kweli, ni pagumu. Na utaona kwamba hata Yesu alitofautiana kidogo na wanafunzi wake. Wanafunzi wake wakasema sasa nani anaweza kuokoka? Yaani habari ya mali zikiwa hivyo hatutaokoka basi. Yesu akasema hapana, msio na wasiwasi, nipo. Kwa hiyo unaona kwamba kinacholeta shida sana sana ni moyo kuziweka kuweka kwenye mali. Hivi unajua, wewe niulize swali. Ibrahim alikuwa na mali, hakuwa na mali? Alikuwa na watumishi, hakuwa na watumishi? Zile mali zilikuwa mali, mwenye umiliki mkubwa alikuwa si Ibrahimu, si ndio? Sasa niulize, unadhani fikiria tu kibinadamu. Unadhani miongoni mwa watumishi wa Ibrahimu hapakuwa na watu waliokuwa na ile walikuwa wanatamana zile mali kuliko Ibrahimu mwenyewe? Yani mioyo yao iko kwenye mali tena ambazo hawana, sio zao, kuliko Ibrahimu ambayo ni zake, lakini moyo wake uko kwa Mungu wake. Ngoja niwaulize, je, ni vigumu sana Mungu akakupa mali au akakupa nguvu za kutafuta mali? Biblia inasema nguvu za kutafuta na mali ni Mungu anayetupa. Ni vigumu sana kumweka Mungu zaidi kuliko hata hizo mali zako. Ni vigumu sana. Na kuhakikishia kwa dunia ni tatizo. Kwa Kristo ni tatizo. Kwa mtu ambaye hajafundishwa hivi vitu vikamsumbua baadaye vikaleta maana baadaye akaweza kuyaishi, ni tatizo. Ni Wakristo wengi wanahangaika na ile eneo. Na wengi wanafika sehemu fulani wakisikia hilo eneo kama hilo, wanafunga milango, wanafunga na masikio, hawataki kusikia. Kwa sababu utawasogeza watoke katika matamaa yao ya mali zao. Kwa hiyo anaona tu azibe masikio basi. Ni hatari. Biblia inasema mstari ule wa 10, maana shina moja la mabaya ya kila namna, niko kwenye Timotheo wa kwanza 6. Mstari wa 10, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Chanzo kabisa wala sio kuwa nazo, ni kuzipenda. Wala hajasema kuzimiliki, kuzipenda. Ngoja nikwambie, nenda katafute fedha. Katafute mali. Tena kwa bidii, lakini ufanye ukiwa umemweka kwanza Mungu mbele.
Mali zako, utafutaji wako usije kwa kunyima ibada. Utafutaji wako usije kwa kunyima ucha Mungu na utakatifu. Mtu mwingine anakuambia una duka ukitaka duka lako, unaona ile duka kama limelegea legea, ukitaka duka lako lishibe linenepe, hebu nenda kafanye hivi, unajikuta vaa hii pete. Matajiri wengi wanavaa mapete kwa ajili ya kutunza mali zao za dunia. Huyo mtu wa namna hiyo hawezi akapona hata kidogo na kuhakikisha. Mtata najua hamtanielewa kwa hapa. Nisome muda ushaniishia. Wewe nisome Zaburi, ngoja niende kwenye Agano la Kale haraka haraka. Nasikitika kwamba sitagusa mambo haya. Zaburi ya 100, Zaburi ya 19. Ngoja nisome Zaburi ya 19 na nisome sehemu nyingine moja tu. Zaburi ya 19 Biblia inasema mstari ule wa 8 na wa 9 anasema hivi, 8 na 9. Zaburi ya 19 8 na 9. Zaburi ya 19 mstari wa 8 na 9 anasema hivi: maagizo ya Bwana ni adili, hilo ni neno. Hufurahisha moyo, amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Yaani huyu mtu anapenda mambo ya Mungu, huyu ni Daudi. Kichwa cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Mstari wa 10, ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Huyu Daudi alikuwa tajiri, alikuwa tajiri. Lakini unaona kwamba mambo ya Mungu kwake yani ni mazito, ni muhimu kuliko mali zake na dhahabu zake. Ndicho alichotoka kusema pale. Ukiona tajiri na kuombea uwe tajiri kama Daudi, lakini mwenye moyo kama wa Daudi kama huyu. Zaburi ya 119 Zaburi ya 119 Daudi huyo huyo anasema mstari ule wa 72, sikiliza, naenda haraka muda umeshaniishi. Sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha. Hutawakuta matajiri wengi wanaanza kusema hivi. Fedha zao ni muhimu kuliko sheria za Mungu, kuliko maneno ya Mungu, kuliko Biblia. Na Ayubu anasema maneno kama hayo. Ayubu 31:24 anasema hivi. Ayubu 31, mimi ndakimbizana kwa sababu sina muda tena, mnisamee. 31:24, Ayubu 31:24, ninaenda haraka kidogo. Ikiwa nimeifanya dhahabu kuwa tumaini langu, huyo ni Daudi. Dhahabu huyo ndio huo ndio utajiri huo. Dhahabu ni taswira ya utajiri. Au ndio fedha zenye ni jamii ya fedha, ni vitu hivyo. Fedha by the way zitokana na madini maalum. Anasema na kuiambia dhahabu safi, wewe utegemeo langu. Matajiri wengi wana tabia kutegemea fedha zao. Kama nilifurahi kwa kuwa mali yangu yalikuwa mengi, kwa sababu mkono wangu umepata vitu vingi. Daudi Ayubu anasema iwapo Ayubu alikuwa tajiri, alikuwa na mifugo mingi, utajiri wa wakati alikuwa nao wote, baadaye ukaondolewa. Lakini akasema iwapo kuna wakati nilifika nikaweka mbele fedha zangu, utajiri wangu au iwapo ilitokea basi nina haki ya kufanya haya niliyofanya na Mungu. Alikuwa anaonyesha kwamba amepitia katika hali ile sio kwa sababu ya mienendo yake mibaya, ni majaribu ya Mungu alikuwa ameyaleta kwenye maisha yake. Hoja ya tatu na mwisho inasema ukiacha vyote utalipwa na Mungu. Ukiacha vyote kuviacha sio kusema kwamba yani hunavyo. Hapana, uvipe nafasi ya pili mbele ya Mungu, nyuma ya Mungu wako. Mstari wa 27, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote na kukufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adam katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika vitu 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto na mashamba au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100. Lakini wa mwisho na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza, wa kwanza atakuwa wa mwisho. Alichotaka kumaanisha ni kwamba tunaporudisha nyuma mambo ya mali za dunia, vitu vya dunia, furaha za dunia, mali, vitu vingi vya dunia, Biblia inasema tunakuwa tunajiwekea hazina kule mbinguni. Mtu anasema I don't care. Kweli I don't care. You may not care, labda huta care, hutajali. Lakini tujue kwamba maisha ya duniani hayadumu muda mrefu.
Mtu anakuwa ni mtoto muda mfupi anakuwa mtu mzima, anaanza kuhangaika maisha ya dunia. Katika utu uzima wa mwanzo mwanzo anakaa anafurahia furahia, baada ya muda mfupi anaanza kupambana na magonjwa ya uzee.